Mwanangu, kuna hili swala limezuka sasa hivi, mambo ya nyeti tu.
Oa. Ah, oa mwanangu, sasa hivi nakwambia ukiguswa tu mzee nyeti huna.
Ukiguswa
Like pale pap nyeti huna, lakini sasa inakuja kunishangaza, hivi huu ni uvumi au ni kweli? Huu ni kweli. Wewe utaguswaje hapo nyeti itoke?
Sema sema inawezekana ni kweli. Kuna kaklipu kamoja nilikaona, kuna mzee bana aliguswa na ikathibitishwa kwamba ile ana kabisa hizi ne
Shida sio hata utaguswaje nyeti hivi, lakini hata mamlaka zinasema japo ni uzushi.
si kitu imerekodiwa kabisa mwanangu.
Mambo mengine zinasema uzushi, lakini vitu kama hivi inabidi mtu uhakikishe wewe mwenyewe.
Mwanangu, inabidi sasa hivi mtu uwe serious, kuna hizi taarifa zingine za uongo.
Na hilo kitu ya kuchukua mambo mengine yakianza tu kuwa mlama hapa. Mamlaka.
Ila mwanangu, pale darasani kuna kademu ni kakale
Ni mgani wewe mwanangu?
kanakaga pale mbele, ukajui
Ah, kanani yako? Kanaitwa kanani? Maana mademu kuna mademu wengi mle darasani kwetu sasa.
mstari wa mbele pale kabisa.
Ah, maana pale mbele ukimkuta Maya anakaa na Maya.
Huyo huyo Maya, huyo huyo.
Hey, oya, oya mwanangu. Katika mademu ambao mamamsi ambao hutaki kuwagusa, Maya.
Acha basi sasa.
Oya, yani kuna vitu fulani hivi vinavyoendelea kwa Maya sasa hivi. Acha. Cha kwanza kabisa bila kusahau, Maya ni hajatulia.
Yule demu alikuwa anamfuatilia mwanangu.
Yani usisubutu, demu anameza njugu. Unajua njugu?
Acha hizo, acha.
Njugu mzee, kama unajua njugu. Dawa. Sasa demu, yani demu hajatulia kwa sababu ana yani njugu zinazozimeza zile, mfano magonjwa ya zinaa ni kibao. Watu wengi sasa hivi wanamkimbia kwa sababu watu wengi wameshamsanuka huyu mwanzi.
Au mwanangu nitaungua nini maana nini ila mwanangu bora kama umenisanua maana.
Oh, mwanangu pale utakuja kuuponza, bora acha, utakuja kuuponza, yule sio mamsi tena sasa hivi.
Sasa sikia, tuachane na hizo story. Unajua tuingie klasi.
Maya, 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 we. Oh, Maya. Maya, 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 we. Oh, Maya. Maya, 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 we. Oh, Maya.
Yaani shoga yangu hata sijisikii kuingia darasani.
Nakuomba tu uingie kwa sababu sasa hivi ni dakika za jioni hizi, semesta ya pili na mambo mengi, alafu kidogo kidogo inaleta shida.
Kwani kipindi gani?
Choke, semesta ya mwisho hii ndugu yangu.
Ni darasani, alafu tukitoka darasani tutanisindikiza sehemu fulani hivi.
Tena mimi shoga yako. Niache.
Nitaginja.
Lazima tuende bwana. Ni wapi?
Tena hatutatumia muda sana. Pale mbele kidogo. Utanisindikiza.
Mimi nakusindikiza hata sijali.
Wewe tena kupata ratiba za watu.
Ndio hivyo shoga yangu, tutaenda tu. Tuende zetu geto, si ndio?
Yaani tusichelewe sana, unajua muda mwenyewe wa kutoka darasani utakuwa
Atachelewa mama pale
Vipi, naomba nikae.
karibu.
Karibu. Farida, hivyo unavyoniangalia. Vipi bwana?
Safi.
Mzima?
Mimi mzima, sijui.
Shwari, uko poa?
Uko poa?
Marafiki zako wako wapi bwana? Sijaona siku nyingi. Hadija na Maya.
Wapo, sema tu sasa hivi mambo mengi, ila utawaona tu.
Nitaona nitatoa. Yaani kama wako na wewe. Maana yaani kama wewe haupo na Maya hayupo. Kama wewe haupo na Farida hayupo.
Ni kweli, lakini utawaona.
Lini nitaona?
Utaona tu, hata usijali.
Hapana. Hapa kuna kitu kinaendelea. Wewe tu useme unaficha.
Hapana, kabisa.
Wewe uliwahi kumuona bila Maya na Farida?
Sikuwahi kumuona mwenyewe, nashangaa leo.
Hapo ana muda haonekani chuo. Kuna shida gani?
Wapo, mbona shida unataka uiweke wewe sasa?
Shida za wanadamu ndio maana.
Kwamba kila mtu akosi shida.
Haya bana. Wewe taarifa zao unazo?
Taarifa gani?
Taarifa huna?
Sina.
Wewe taarifa za marafiki zako nafikiri sasa hatuna. Ngoja kwanza nichukue soda nichambe koo.
Kabla hujanywa.
Kabla sijanywa tena. Ehe.
Nasikia Maya anatembea na mabwana za watu, Na ana magonjwa ya zinaa.
Hizo taarifa ngoja. Ngoja nichambe koo. Mimi taarifa ninazo. Ngoja
Taarifa gani tena?
Jua kali. Lazima nichambe koo. Sasa unasikia? Mimi sitoagi story bila ushahidi.
Leta ushahidi tuone.
Ushahidi ninao. Huyu nani? Huyu si Maya. Huyu si Maya.
Jamani, ni yeye.
Ni huyu ni Maya. Si Maya. Si Maya.
Ni yeye.
Sasa sikia. Yaani hizi sio kama story za kushikwa bega kwamba hizi zinaondoka. Hizi story umejionea mwenyewe.
Ndio.
Ngoja niwape story. Yule Maya magonjwa ya zinaa kayapata huko. Huko alikotoka huko.
Usiniambie.
Nasikia huko shuleni alikuwa kichomi kweli kweli, yani kiwembe anakata huko anakata huko anakata kule.
Maya huyu huyo.
Huyu Farida sana kuficha. Mimi nakwambia ukweli sasa. Umesikia huyu kama anakuficha. Mimi nakwambia ukweli, alikuwa kiwembe. Na huyo David alikuwa anatembea naye.
Ndio.
Huyo alikuwa bwana wake Adija. Naye nasikia tayari kayapata.
Hey! Tena.
Kayapata. Na yule alivyokuwa kiwembe katoka kwa David, sasa hivi ana jamaa mwingine Wa pale gereji, mshikaji bitozi bitozi anavaga sana jezi za Yanga.
anafanya kusambaza.
Yuko naye sasa hivi. Naye anampelekea magonjwa ya zinaa. Rafiki yao naye. Na wewe utakuta umekuchukulia bwana wako, naye wanampa magonjwa ya zinaa. Na nyote mnazinika.
Kuwa makini shoga yangu.
Yaani magonjwa ya zinaa mkiyapata wote mnazinika. Mimi nakueleza. Na wewe kama huyu naye unaona kama anaenda hivi, mweke pembeni, muache abaki na marafiki zake. Lakini huyu alipo kwa huyu nani Maya, yuko anaficha aibu.
Ndio maana haonekani.
Si unaona amekongoroka? Kipindi anatoka amekongoroka.
Alikuwa mnono.
Kama Jojo. Kakongoroka. Sasa hivi kwisha habari yake. Story imeisha. Kwa hiyo wewe rafiki yake umeona. Uende umwambie jamani, nimepewa story na story nimeona kwa ushahidi wa macho yangu.
Mie tena.
Anipate. Na mimi namuonesha kwamba ni kweli anatembea na bwana za watu na ana magonjwa ya zinaa na pale zahanati anaopimiaga pale anapoenda kuchukua vidonge na taarifa zake ninazo. Na kama mnazitaka nazituma kwenye group vyeti vyake anavyoenda kupima pale na mavidonge anayochukua. Jamani, mimi niwaache sasa. Niwaache. Ngoja na soda niondoke nayo. Jua kali.
Nenda tu. Asante kwa umbea.
Jua kali.
Tunashukuru.
Hivi haya niliyoyasikia ni ya huyu huyu Maya nayomjua mimi au?
Sijui, maana mambo yameanza kusambaa.
Ngoja nitamuuliza. Yaani hili swala lazima nimfikishie.
Kamuulize.
Ushahidi si mko nao. Lazima tumfikishie tuondoke.
Na akaangalie kwa sababu amesema kwamba atapeleka.
Oh Maya, oh Maya.